KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Langu Abdullah Miraji Othman ni mwenyekiti wa Tanzania Palestina Solidarity Committee, kamati ya mshikamano wa Tanzania na Palestina. Asante sana waandishi kwa kunifuata na mimi kutoa mchango wangu juu ya siku muhimu ya leo ya siku ya Quds, siku ya mshikamano wa ndugu zetu wa Palestina. Kwa kweli ndugu zetu wako katika kipindi kigumu na bado wanatuhitaji tuwaunge mkono katika jitihada zao za kupata haki yao ya ardhi yao. Kama tunavyojua ardhi yao wameporwa na mazionisti wa Kiisraeli. Kwa hivyo tunaunga mkono jitihada zao za kuweza kupata haki yao ya ardhi yao. Siku ya Quds ni muhimu kwa sababu inatuzindua na inatuweka karibu na ndugu zetu wa Palestina. Japo kuna fikra nyingine ambazo watu wanaona labda hii siku ya Quds wanaichanganya na dini, lakini kwa kweli ni siku ya kupigania haki ya Wapalestina ambao wameporwa ardhi yao. Quds hasa chanzo chake ni pendekezo lililopelekwa na Imam Khomeini katika OIC, Organization of Islamic Country. Na kama mnavyojua Organization of Islamic Country ni affiliated ya United Nations. Kwa hivyo hili jambo si la nini tu, ni la limepita katika ngazi zote kimataifa na limepata recognition ya kimataifa. Watanzania tunahitaji tupaze sauti yetu kwa kuwapigania ndugu zetu wa Palestina, japo kuna propaganda nyingi zinaendeshwa kwa swala la Palestina ni swala la kidini, swala la Palestina halituhusu sisi. Hapana, swala la Palestina si la kidini, ni swala la watu kuporwa haki yao. Kwa sababu ukitizama dini hata katika Palestina kuna watu Waislamu, kuna Wakristo, kuna watu wa dini nyingine. Kuna Wakristo na wako wengi vile vile. Ukitoa mfano waziri wa mambo nchi za nje sasa hivi wa Palestina ni Mkristo. Kwa hivyo hakuna swala la kidini pale, kuna swala la watu walioporwa ardhi yao. Sisi Watanzania tumepigania haki ya Angola, tumepigania haki ya Msumbiji, tumepigania haki ya South Africa. Hatujatizama kama South Africa ni Wakristo, kwa hivyo tunawasaidia kwa sababu ya Ukristo. Tumewasaidia kwa sababu ardhi yao imeporwa, tumewasaidia kwa sababu ni haki yao. Hatujatizama dini. Ndugu zetu wa Tanzania hapo wametoka, wamepoteza roho zao Msumbiji. Kuna maaskari wangapi wa jeshi wametoka katika Tanzania ambao wengine walikuwa Waislamu, wengine Wakristo, wengine hawana dini, lakini wameenda kuikomboa Msumbiji, wameenda kukomboa nchi nyingine za Kiafrika. Kwa hivyo tulikuwa hatutizami dini, tunatizama haki. Kwa hivyo na suala la Palestina ni suala la kutizama haki. Hawa watu wameporwa na wanadhulumiwa, wanaonewa, wananyanyaswa. Ndio maana tunaunga mkono ili kuondokana na madhila yote hayo. Kuna watu wengine wanauliza sisi tutapata faida gani tukiisaidia Palestina? Sisi imetuhusu nini? Imetuhusu. Popote penye uonevu na dhulma inabidi tusimame tuiondoe ile dhulma. Na pili, msisahau kwa Palestina wametusaidia katika ukombozi wa Afrika. PLO wameshiriki katika ukombozi wa Angola, wameshiriki katika ukombozi wa South Africa, wameshiriki katika ukombozi wa Msumbiji. Kwa hivyo mbona sisi hawajatuuliza itawasaidia nini? Iwe leo sio tunaulizana Palestina itatusaidia nini? Tumeisaidia MPLA ya Angola, tumepata nini? Lakini tumewasaidia kwa sababu ni haki. Wakomboke ndugu zetu, tumewakomboa, lakini hatujatizama kuna watatusaidia nini. Na hizi inasikitika sana kwa sasa hivi Tanzania, hasa hii kizazi kipya kimekuwa kinauliza maswala hii, tutafaidika nini? Wapalestina watatusaidia nini? Si swala la dhulma, dhulma popote ilipo lazima iondolewe.
Mimi naitwa Emma Nyerere, nafanya kazi na Umoja wa Afrika Wanawake, yani Pan African Women Organization PAO, Tanzania chapter, ni agency African Union, na niko hapa kwa mwaliko kuja kukumbuka siku ya Quds ambayo ni muhimu sana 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 katika taifa la Palestina. Ni siku inayohusu mji wa Jerusalem na ni mwanzo wa changamoto ambazo wanazo pale na migogoro walionayo na taifa la Israeli. Na nimefika hapa tu ili kusikiliza na kupata mawazo zaidi ya nini kifanyike ili pawe na mabadiliko, patokee mabadiliko pale katika taifa lile la Palestina, lakini pia kukumbushana juu ya masuala ya haki, kwa sababu tunajua swala lile la Palestina na Israeli ni swala la haki tu, linahusiana na utu na ubinadamu tu. Kwa hiyo nikuja kukumbushana kwamba tuendelee kuitafuta haki sana, manake bila hiyo haki hakuna amani wala hakuna umoja wa aina yoyote.
Kwa hiyo wale wanaoliangalia swala la Palestina na Israeli na kunyamaza kimya wakijua ni swala la dini au swala la siasa au swala la uchumi, tunataka tuwakumbushe hilo sio swala tu la hayo niliyoyatamka, lakini ni swala la haki, na haki hiyo itafutwe na kila mtu aitafute haki. Maanake haki ni ya binadamu wote, kwa sababu binadamu wote ni sawa, ndivyo tunavyoamini. Kwa hiyo bila kuitafuta hiyo haki hakutakuwa na hiyo amani na wala huo umoja haupo, na tukemee yale yote yanayofanywa katika dunia hii, sio tu kwa upande wa Palestina, kote tunakosikia, na hasa hili la juzi la Iran na hiyo Venezuela, kwamba taifa lingine linaingia katika ardhi ya taifa lingine. Tuyakemee hayo, kwa sababu hayo ndio yanaleta mgawanyiko. Tunagawanywa, wanadamu wanakubali kugawanywa, na wakishagawanyika maana yake umoja haupo, na umoja ukiwa haupo, amani inakuwa ni ngumu sana kuwepo katika mahali ambapo watu wamegawanyika, na haki ndio inapotea kabisa. Kwa hiyo tuitafute sana haki, na sisi hasa sisi wa Afrika, kwa sababu tunapoona kama hayo yanatokea huko kwa mataifa makubwa hivyo na tunanyamaza kimya, maana yake hayo yanayotokea huko au wanaoyafanya huo uhalifu wanaofanya hayo wanaweza kuja hata na huku kwetu. Sasa kuzuia kwamba wasiendelee kuingia kwenye mataifa mengine kufanya huo uhalifu kwenye mataifa mengine na pengine hata na huku kwetu, basi tuyakemee kwa nguvu zote bila kunyamaza. Sauti yetu ni kubwa sana ikiwa ni sauti ya wengi. Kwa hiyo kwa umoja wetu tuyakemee hayo na tuitafute haki, na ili tuwe nayo hiyo haki.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.